Uhai wa mio. Moyo wa mwanadamu ni kiungo ambacho ni muhimu, kinahitaji kiungo hicho kutunzwa kwa kuelekezwa na kufundishwa na kusikiliza mema ili kuweza kushikamana nayo na yale mabaya kuweza kujiepusha nayo. Miongoni mwa vitu muhimu sana ambavyo venye kupa uhai wa moyo ni Qur'an. Qur'an ni chakula cha moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua ya kwamba mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ulioteremshwa Qur'an. Kwa hivyo ni muhimu, bal ni wajib kwa Muislamu kujitahidi kujifundisha Qur'ani na kukithirisha kusoma Qur'ani kwa wingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lidhalika al-Allama Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala aliulizwa, je, kusoma Qur'ani na kujitahidi kuhitimisha kwa wingi, kumaliza msahafu kuanzia surati al-Fatiha ila surati an-Nas, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, au kusoma na kuhifadhi, kujitahidi wahifadhi zile aya ndani ya mwezi wa Ramadhani, lipi bora? Sheikh hafidhahullah kajibu akasema, kujitahidi katika kuhitimisha kusoma Qur'ani na kumaliza pamoja na kuzingatia, la shaka ndani ya Ramadhani ni afdal kuliko kukaa kuhifadhi, kwa sababu kuhifadhi ina muda na ina wakati wake. Mwaka mzima unaweza kujipangia wakati wa kuhifadhi Qur'ani, lakini ndani ya Ramadhani jitahidi angalau umefanya khitma ni moja, ni mbili, ni tatu au akthar. Salafu na saleh, kuna wengine walikuwa kila siku tatu mtu anahitimisha Qur'an. Wengine walikuwa ikifika Ramadhani wanafunga, mashekhe ni maulama ni aima, wakisomesha hadithi, wakisomesha fiqh, lakini ikiingia Ramadhani inakuwa ni shahrul Qur'an, yulazimu nafsahu biqiraati alquran. Kwa hivyo Qur'ani kama tulivyotangulia, ayuha alahibatu alkiram, ya kwamba ndicho chakula cha moyo chenye kuleta uhai wa moyo wa mwanadamu, sababu huu moyo mara unafika wakati unakuwa mgumu, unashika kutu, unahitaji kulainishwa, unahitaji kusafishwa. Na dawa kubwa ya kusafisha moyo ni tilawat alquran walistima'i lilqurani walmawa'idh wa ulum alquran wama yataallaqu bilquran, yale yote ambayo yana mafungamano na Qurani, ni mihadhara, ni khutabi, ni mauidha, ni nasaiha. Hizo ni katika asbab ya kusafisha moyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ihtimamu yake na Qur'an hakutosheka tu kwamba yeye ndiye muallim, bal alikuwa akiwafundisha masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Na ujue na ufahamu ya kwamba au kumbuke ya kwamba masahaba walikuwa umri zao zinatofautiana, hawakuwa katika umri mmoja. Kuna wengine walikuwa ni wakubwa, mtu miaka 70, miaka 80, miaka 60. Kuna walikuwa na umri wa miaka 50, 40, kuna 20. Yatafawatun fil a'mar, lakin ma tafawutihim walikuwa wakifundishwa na wakihimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuisoma Qur'ani Na kuelimishana na kufundishana Qur'an, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ni maarufu mashhur, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah, kielezea fadhila ya kukaa katika nyumba ya Allah na kujifunza na kuisoma Qur'an. Sema hawajumuiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala wakawa wanasoma Qur'an na wanadurusu Qur'an, illa nazalat alayhim as-sakina, isipokuwa utulivu na sakina huwateremkia, wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allah fi man inda, malaika wanaofunika na Allah huwataja mbele ya malaika au viumbe bora walioko karibu zake. Hii hadith inaonyesha martaba ya hali ya juu na fadhila ya hali ya juu ya kutilia umuhimu wa kuisoma nini? Kuisoma Qur'an. Kuisoma Qur'an sawa ni kila mmoja asoma kivyake au kusoma katika halaqat. Watu wamekaa, huyu anaanza, yule yuendelea, wahaka. Linatadarasa kitabu Allah azza wa jalla. Na ni ar na ni aibu kwamba Muislamu hajui kusoma Qur'an, na hawa wapo katika Uislamu. Na huyu ambaye Muislamu hajui kusoma Qur'ani haoni haya wala haoni aibu, lakini lau angelikuwa ni jambo katika mambo ya dunia hajui jambo hilo, huona basi mimi ni mshamba, niko nyuma sana. Ukampatia pengine simu akwambia wallahi mimi sijui, umwambie hebu nifungulie kitu fulani, au kwambia mimi sijui bana, mimi naona wewe ni mtu umeendelea, kumbe uko nyuma. Yani na huenda pengine mwenyewe akahisi vibaya kuambiwa yeye yuko nyuma, lakini anapokuwa hajui kuisoma Qur'ani haoni kwamba ni aibu, kwamba ni Muislamu aliyezaliwa kwenye Uislamu, wala yuhsinu tilawati al-Qur'an, wala hajui kuisoma Qur'an. Waqala ar-rasul ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume sallallahu alaihi wasallam ata au mlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba umma wangu wameigura Qur'an, mahjura. Ikiwa yule ambaye amepitisha siku tatu nne mpaka tano hajashika mashaf, hakusoma Qur'ani, huyu anahesabika ameihajir, ameigura Qur'an. Je, yule asiyejua kuisoma kabisa, siku tatu zapita hakusoma Qur'an, anahesabika ameihama Qur'an. Je, ambaye haijui kuisoma? Masikitifu makubwa, masikitifu makubwa. Na hata ukawa na umri gani, bado unao nafasi, fursa. Mshike imamu almasjid, mshike ni mwalimu wa madrasa, ni sahibi yako, ni jar. Mimi nataka kujifundisha kusoma Qur'an. Yani waonaje wewe Qur'ani unapoisoma kila harfu unapata thawabu 10. Man qaraa harfa min alqur'ani falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alif harfun wa lam harfun wa mim harf. Ukisoma alif lam mim herufi ngapi? Tatu. Wapata thawabu ngapi? 30 inda Allah azza wa jalla. Ni kitabu gani ukisoma upata malipo hayo? Ni gazeti lipi ukisoma upata malipo hayo? Na kuna watu lazima ile siku nzima amalize magazeti yote ya Udaku, Umbea, Nation, Taifa, sijui kadha. Ahakikisha amejua habari zote za mji, lakinahu la yuhsinu tilawa alquran. Sasa kaifa hadha alabd yalinu qalba, vipi moyo wa mtu huyu utalainika? Vipi atapata ladha ya ibada? Vipi moyo wake unakuwa unapata riq na khushu'? Man la yuhsinu tilawat alquran.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kana alayhi salatu wassalam yahuthu ashabahu ala taallumi alquran, akiwahimiza masahaba ya kwamba wasome Qur'an. Narejelea tena, hapo ulipo una miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 50, hujui kusoma Qur'an, mwambie Imamu al-Masjid, mimi nataka kujifundisha, nataka tujifundishe Qur'an, tuweke halaqat za watu wazima mathalan baada al-fajr ni baada al-maghrib, halaqat za vijana usomeshe Qur'an wa hakadha, ili uondoe ile dhimma amama Allah azza wa jalla, maadama ala qaid al-hayat, maadama upo hai una nafasi ya kujifundisha kuisoma Qur'an. Kwa hiyo Mtume akiwahimiza masahaba ya kwamba waisome Qur'ani, wajifunze kuisoma Qur'ani, wa hifdhihi wa ta'limihi, na akiwahimiza kuihifadhi Qur'ani na kuisomesha Qur'ani. Miongoni mwa hadithi ambazo Mtume alayhi salatu wassalam akiwahimiza masahaba juu ya taallumi wa ta'limi al-Qur'an ni hadith mashhur alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari, hadith Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, haythu qala alayhi salatu wassalam, khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Tumesema mbora wenu, khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, ni yule ambaye aliyejifundisha Qur'an akaisoma Qur'an. Ta'allam, yeye mwenyewe kwanza amesoma. Na kusoma huwezi ukasoma mujarrad wa kufungua na kufunga. Kusoma lazima usome mbele ya mwalimu. Labudda an yakuna ladaika muallim mutqin qari, mwalimu aliye na itqani, anayesoma vizuri Qur'ani, anayejua kuisoma Qur'ani, akusomeshe Qur'ani. Tumesema man ta'allam, ta'allum yakunu inda almuallim, mwenye kuisoma Qur'an, mwenye kujifunza Qur'an, kisha wa'allamahu, alafu akaifundisha na wengine. Muallimu alquran ni mtu aziz, ni mtu adhim katika mujtama, hata ikiwa watu wanamuona ni mtu duni leo katika jamii. Leo katika watu kazi ambazo huonekana ni kazi duni ni mwalimu wa madrasa, au sio? Au sio Sheikh? Mwalimu wa madrasa huonekana kazi duni kabisa. Akikujia nyumbani aleta posa mathalan, wafanya kazi gani? Mimi nasomesha Markazi Nur pale. Tamlisha nini binti yangu? Binti yangu atamlisha nini? Mwalimu wa madrasa mishahara yao 3,000, 4,000, 5,000. Haonekani lolote wala chochote. Wewe angalia majumbani, unaweza ukakuta mzazi ameweka mwalimu wa Qur'an somesha watoto wake tuition ya nyumbani. Yule mwalimu wa Qur'ani akitoka, pengine kuna mwalimu wa skuli. Mwalimu wa Qur'ani akitoka, kuna mwalimu wa skuli. Sasa muulize yule mwalimu wa Qur'ani walipwa ngapi na walimu wa skuli walipwa ngapi? Mishahara tofauti. Lakini wewe ukiangalia usahihi, uhalisia, nani anayefaa kutukuzwa zaidi? Mwalimu wa Qur'an. Wewe mzazi gani aliyekufa akamwambia mwalimu, muita mwalimu wa math njoo nitilie dua? Yuko afiliwa na mzazi wake, hebu nitie we yule mwalimu wa mathematics au geography. Aita mwalimu cha ustadhi, sio cha ustadhi. Ustadhi ndiye ajamtilie dua, muombe dua mzazi wake aliyokufa. Mbona humuiti yule? Sasa wewe watarajia kuona mtoto mwema, waladun salih yad'u lahu, huyo mtoto mwema mpaka andaliwe, na katika maandalizi bora ni kumsomesha Qur'an, amjue Mwenyezi Mungu, ndio atakuwa na imani na wewe kama mzazi, atajua fadhila na manzila ya mzazi. Lakini masomo ya dunia haya hakuna mahali katika masomo ambayo Yanafundishwa haki za mzazi na wewe mzazi umfanyie hivyo, hakuna mtu kama. Sasa leo tuenda mbio zaidi kuwasomesha watoto wetu dunia, dini hatutaki. Alafu baadaye wale watoto wanakuja wanageuka, wanakuwa fimbo kwetu sisi, wanakuwa ni bakora, watupiga, watunyanyasa, watudhulumu. Mzazi ashakuwa mtu mzima, wasikia mzazi anachukuliwa mbele kwa nyumba ya wazee. Yani Mombasa hii mzazi ashazeeka apelekwa nyumba ya wazee Chudabu. Kwa nini? Na yule mzazi ndiye aliyokulea wewe, akakuzaa wewe, akakuangalia, akakusomesha. Hapo ulipo sasa umefika kwa baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu. Thumma pengine mali zile ambazo wewe unazojifakhiri nazo katika mujtamaa ni asli ya nini? Ni mali zake, ni mali zake. Si umesikia habari kuna matajiri waliuliwa na watoto wao bwana? Mwajua habari. Sisi nataka kusasa fulani na fulani. Mtoto umemuua mzazi wake. Kwa sababu mali zote akamfilisi mzazi, kapata hata taka. Kwa nini? Kwa sababu tumeipenda dunia tukaitanguliza dunia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu si yule mwenye mali nyingi, si yule mwenye uzuri, mbora wenu inda Allah azza wa jalla ni yule aliyoisoma Qur'ani akaisomesha. Sasa ikiwa mtu ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu, atakiwa aweje mbele za watu? Ni mbora zaidi. Anapoingia muallimu alquran, watu wamheshimu, wamkirimu, akiongea asikilizwe, akitoa mwangaza na muongozo ufuatwe. Awe katika jamii ndiyo kioo cha jamii, si kioo cha jamii wasanii, wachekeshaji, waimbaji, sijui hao wanaitwa mastaa, vioo vya jamii. ويعقد صلى الله عليه وسلم لصحابته جملة من التشبيهات والمقارنات بقصد حثهم ورفع هممهم على حفظ القرآن الكريم وضبطه. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwatajia masahaba baadhi ya maneno, baadhi ya jumla na muqarana, mafungamano, mambo fulani yaliyo na ilaqa amutisha, ili kuwahimiza wao katika kuihifadhi Qur'ani na kuisoma Qur'ani na kuidhibiti Qur'ani. Anawapigia mfano, maonaje jambo fulani, kitu fulani. Hadithi ya Uqba ibn Amir radiyallahu anhu qala, sema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa nahnu fi safa au fi sufa, asema alitujia Mtume sallallahu alayhi wasallam, au ametokezea Mtume akaja kwetu sisi tukiwa tumekaa msikitini. Ashabu sufa ni wale mafukara al-Madina ambao walikuwa wakikaa msikitini, kina Abu Huraira walikuwa hawana pa kulala wala msikitini. Faqala au ila al-aqiq fayati minhu binaqataini kaumawaini fi ghairi ithmin wala qat'i rahim. Mtume akawauliza masahaba, nani kati yenu nyinyi ambaye anapenda kurauka kila siku aende Bat'an au Aqiq? Haya ni majina sehemu, majina ya sehemu katika ardhi za Madina, Bat'an na Aqiq. Kisha fayati minhu, akienda kule akachukue binaqataini kaumawaini, ngamia wawili tena walionona. Yani kila siku yeye arauke ende pale achukue ngamia wawili, tena wale ngamia si ngamia tu, wamewanda wamenona, bila dhambi wala kukata kizazi. Masahaba waliposikia habari zile walijibu vipi? Watarajia utasema nini? Ah, hatutaki. Hapana, kila mmoja anasema sote tunataka hivyo, kulluna nuhibbu dhalik. Wangeambiwa waonaje lau mmoja wenu aende hapo light Kuna gari aina mbalimbali za gawani za bure. Kuna mtu angekaa hapa? Hakuna mtu angekaa, angelikimbilia. Wacha gari, soda, kuna gari la soda limeanguka hapa, watu waokota soda kweli kweli. Sasa Mtume awaambia masahaba kuwahimiza kuisoma Qur'ani. Mmoja wenu waonaje angelikwenda Aqiq au Bat'an kila asubuhi, alafu anachukua ngamia wawili walionona. Faqulna ya Rasulullah nuhibbu dhalik, tupenda hivyo. Qala afala yaghdu ahadikum ila almasjid, je, asiende mmoja wenu msikitini? Fa ya'lam au yaqra ayatayn min kitabillahi azza wa jalla khairun lahu min naqatayn wa thalath khairun lahu min thalath wa arba' khairun lahu min arba' wa min a'dadihinna min al-ibil. Tumeambia masahaba kwamba mmoja wenu kurauka kwenda msikitini, ila almasjid, kwenda msikitini aende akasome, akajifunze, au akasome mwenyewe, maana akashika mashafu akasoma aya mbili kwenye Qur'ani ni bora kuliko kumiliki ngamia wawili. Khairul lahu min naqatayn. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Aya ngapi? Ha? Aya mbili. Alif lam mim, aya dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, aya ngapi? Ni bora kuliko kupewa ngamia wawili. Allahu akbar. Wajua value ya ngamia wawili? Ngamia mmoja shilingi ngapi? Tuseme 100,000. Hawa wawili 200,000. Wewe ukipewa 200,000 sasa hivi si sonko. Sasa Allah ay Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ukisoma hizo aya mbili ni bora kuliko kupewa nini? Si kama ni bora kuliko kupewa ngamia wawili. Au ukisoma aya tatu khairul lahu min thalath, ni bora kuliko ngamia watatu. Na ukisoma aya nne khairul lahu min arba, ni bora kuliko ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibil, yani ukisoma tano ni bora kuliko tano, sita ni bora kuliko sita. Sasa au umekaa wewe nusu saa au dakika 20 ukasoma juzu nzima. Kwa nini tusijaze vikapu vya ajiri na thawabu? Kajikusanyia thawabu nyingi. Kwa nini tupoteze nafasi kama hizi? Ndio Mtume akatuambia kwamba kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Na hii Ramadhani ndio mlango, futihat abwabul janna, milango ya pepo imefunguliwa. Ya Abdallah, ya amatallah. Ni khasara kwamba Muislamu itaingia Ramadhan na pengine toka asubuhi ya leo amefunga mpaka sasa hajashika mashafu, hajasoma Qur'an. Wengine waweza kwenda mpaka kumi la kwanza hajahitimisha walau khitma wahida, au Ramadhani nzima ikamalizika akamwambia wallahi sikupata nafasi safari nikahitimisha Qur'an. Ulikuwa na nini zaidi? Kaza hukusoma Qur'ani ndani ya Ramadhani, utasoma lini? Aya mbili ni bora kuliko minna qatain, aya tatu ni bora kuliko ngamia watatu, aya nne wa min a'dadihinna min al-ibil. Wa kana alayhi salatu wassalam yuqri'u ashabahu al-Qur'ana wa yuqimu lahum hurufahu wa yuhaffidhuhum iyyah. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwasomesha masahaba Qur'an na kuwaelekeza anapokosea mtu herufu anamnyosha vizuri, anamuelekeza Na anawahifadhisha Qur'an. Mmoja katika wake za Mtume asema nimehifadhi surati Qaf kupitia Mtume kwenye mimbar. Aweza panda mimbar yaum aljumaa akasoma Qur'ani peke yake, surati Qaf. Asema hafidhtu surata Qaf min fami Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa huwa ala minbarihi. Kwa nini alisoma surati Qaf? Katika fawaida, ili wahifadhi ile sura, ili watilie ihtimam na Qur'an. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Wayatani bitalqinihi lahum ayyama inaya, akitilia umuhimu sana masahaba juu ya Qur'an. Wa hadha wadihun fima yuhkihi ashabuhu anhu sallallahu alayhi wasallam, na hii ni jambo ambalo liko wazi kama wanavyolieleza masahaba. Asema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu fima akhrajahu al-Bukhari, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa kaffi baina kaffayhi at-tashahhud kama yuallimuni as-surata min al-Quran. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alinisomesha at-tashahhud, yani at-tahiyatu lillah, zile lafdhi zake zile. Ikiwa kijanja changu kiko kinye viganja vyake, yani amenishika mkono akaishikamanisha kama anavyomfundisha mtu sura min al-Quran. Katika riwaya surat al-Fatiha, surat al-Fatiha. Hebu tufikirie kidogo, tupime katika fadhaila za kusomesha mtoto wako. Mathalan, mtoto wako ukamsomesha surat al-Fatiha, wajua thawabu ngapi wapata? Mtoto wako huu ambaye huna ihtimamu naye, huna umuhimu naye, ukamkalisha wewe nyumbani ukaanza kumsomea alhamdu, kariria mpaka kaishika, kila atakapoisoma una thawabu, una ujura ya sura ambayo ndio afdal sura katika Qur'an. Kila atakapoisoma katika sala, na wewe una nini? Una ajra. Hiyo ni sura al-Fatiha peke yake, Ummu al-Quran. Ndio mmoja katika salafu salih rahimahullah ta'ala alikuwa hamu yake kubwa sana, kazi yake nyingi alikuwa anaifanya awasomesha watu sura al-Fatiha, yuhafidhu an-nasa sura al-Fatiha, hasa vijana wadogo wadogo, hebu njoo usome nisikie, soma, akikosoa, rekebisha, ajue, msomeshe, kwa sababu anajua ya kwamba huyu akiishika sura al-Fatiha kila atakaposali atafanya nini? Anaisoma sura hii. La salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitab, hana sala ambaye hajui kusoma Fatiha. Sasa kila akisali anasoma Fatiha, na pengine naye aje akamsomeshe mwingine. Adalu ala alkhairi kafa'ilihi, kila anaelekeza mtu katika khairi anapata ajri kana kwamba aliyefanya. Umewarithisha wangapi? Suratul Fatiha kathir. Tayib, wewe ni muallim unawasomesha watoto madrasa, watoto 30 40, tuhafidhuhum hadhihi sura alazima, wawahifadhisha sura al-Fatiha. Tayib, 30 wamehifadhi, wanaisoma katika sala, na wale 30 wasomesha 30, wahakadha. Au ilmun yuntafa'u, au ilmun yuntafa'u. Wallahi lau Allah akakutakabalia ibada hiyo tu ya ta'lim an-nas surat al-Fatiha, abshir bil khair. Wallahi lau Allah akaitakabali tu amali hiyo umefanya lillahi azza wa jalla, abshir bil khair, la'alla ikawa ndio sababu yako ya kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kando na zile sadaqati zako, khairati zako nyingi ulizozifanya, umemsomesha fulani sura al-Fatiha. وقال جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم أصحابه الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمهم السورة من القرآن.
Akhrajahu al-Bukhari. Jabir ibn Abdullah sema alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anawasomesha masahaba al-istikhara. Istikhara ni ile sala pamoja na dua. Mwanadamu anapokuwa kuna jambo ataka ushauri kwa Mwenyezi Mungu, sali rakaa mbili kisha ombe dua, Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alazim ila akhirih. Asasema Mtume alikuwa akiwasomesha masahaba al-istikhara kama anavyowafundisha nini? As-sura min al-Quran. Kumaanisha Mtume alikuwa akiwasomesha masahaba Quran, akiwasomesha masahaba Quran, salawatu rabbi wassalamu alayhi. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فيما أخرجه الإمام مسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد كما يعلمنا السورة من القرآن. Alikuwa Mtume akitusomesha tashahud kama anavyotusomesha sura miongoni mwa suwar za Qur'an. Waqila ni surat al-Fatiha. وقال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: بينما نحن مع رسول الله في غار إذ نزلت عليه والمرسلات عرفا فتلقيناها من فيه وإن فاه لرطب بها. Ibn Mas'ud yasema tulikuwa pamoja na Mtume kwenye pango, katika pango, pindi ikamteremkia au wakati huo ikamteremkia surat al-Mursalat, wal-mursalat urfa, fatalaqainaha min fihi, tukaisikia kutoka kwenye kinywa chake, tukaisoma talqin, soma Mtume na sisi tukaisikia, tukaijua kupitia kwenye mdomo wake, ilhali mdomo wake ulikuwa na rutba ya kuisoma, maana alikuwa anaukariri, anakariri na kuisoma surat wal Mursalat. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa na ihtimam ya kuwasomesha masahaba Qur'an. Huyu Abdullah ibn Mas'ud ambaye Mtume asema man ahabba an yaqra al-Qur'ana kama unzila falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Abd. Katika riwaya fadhan, yule ambaye anayetaka kuisoma Qur'ani kama ilivyoshuka aisome kama alivyokuwa akisoma Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Umma huu ayuha al-ahibba ni umma wa kusoma, ummatu iqra, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ili upate hayatul qalbi la budda ujifungamanishe na nini? Na moyo, kwa sababu huwa tunaishi katika mighafala. Fungamanisha na Qur'an, tuko katika mighafala. Kuna mambo mengi ambayo huwafanya watu wakaghafilika wakashughulika, lakini kila unaporejea katika Qur'ani inakuamsha kwenye ule mughafala. Watashji'an li sahabatihi alayhi salatu wassalam ala hifdh alquran watanafusi fi dhabtihi, yani katika kuwashajiisha Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba kwenye kuisoma Qur'ani na kuhifadhi. Faqad kana yuthni ala almujidina minhum, alikuwa akiwasifu wale ambao waliona bidii, wale wanaosoma vizuri, wa ahli al-itqani fi tilawati al-Qur'an, wa yushayyidu bihim fi al-majalisi tanwihan wa tashji'an lighayrihim likay yaslaku maslakahum wa yahdhu hadwahum. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, au yasema al-musannif ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya mambo ya kuwahimiza watu, ai masahaba, kujifunza zaidi Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kuifahamu Qur'an. Ndo pale kila akimwona mtu ana bidii na anaisoma Qur'ani vizuri, alikuwa anamtaja kwa wema mbele za masahaba wenzie na kumsogeza na kumkaa naye karibu, ili wale wengine waige. Awatukuza qurra hafadha likitabillahi azza wa jalla.
Ilikuja hadithi ambayo ilipokewa na Abdullah ibn Mas'ud asema, qala kuntu bihims, nilikuwa Hims. Hims ni katika mudun za Iraq. Hims fi al-Iraq wa Sham, adhun fi Sham, fi Sham, ahsant. Ni katika Madina, ni katika miji ya Sham, Hims. Qala faqala li ba'd al-qawm, faqala li ba'd al-qawm. Sham hivi sasa maarufu sana ni Suria, lakini zamani Sham ilikuwa mpaka Jordan, Palestine, zote zilikuwa ni Sham, lakini hivi sasa maarufu kitaja Sham ni Suria, Damascus kule, Himsi na sehemu nyinginezo. Tayeb, qal faqala li ba'd alqawm, baadhi ya watu waliniambia, iqra alaina, ay tusomee Qur'an, tusomee Ibn Mas'ud. Faqara'tu alayhim surata Yusuf, nikawasomea surat Yusuf, kawasomea surat Yusuf. Qala faqala rajulun min alqawm, kuna bwana katika wale waliohudhuria pale asema, wallahi ma hakadha unzilat. Akaapa tena na jina la Mwenyezi Mungu, asema wallahi hivi sivyo sura hiyo ilivyoteremshwa. Angalia, amwambia nani? Amwambia qari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud. Qala waihak, akamwambia wallahi laqad qara'tuha ala rasulillah. Ibn Mas'ud amwambia nimeisoma sura hii mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala li ahsant. Yoja kunaambia sivyo ilivyoteremka bwana. Amepewa tazkia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilisoma mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, faqala li ahsant, mfanya vizuri. Angelikuwa amekosea Mtume angelimwacha, angelimrekebisha. Fabainama an ukallimuhu idh wajadtu minhu riha alkhamr, yani wakati ule bwana aliyemwambia sivyo hii sura ilivyoshuka, wakawa katika kuzungumza huku yamuelezea akimwambia hivi, mimi ninaisoma mbele ya Mtume, Mtume akanambia ahsante. Basi nikimgundua yule bwana nasikia harufu ya nini? Harufu ya pombe. Kumbe amelewa bwana mlevi. Qala faqultu atashrabu alkhamra wa tukadhibu bilkitab la tabrahu hatta ujliduka. Qala fajalaltuhu alhadd. Rawahu Muslim. Asema wewe unakunywa mvinyo alafu unakanusha Qur'ani, unaipinga, unaikadhibisha, huondoki huwa hapo hapo mpaka nikupige mboko. Yule bwana akachukuliwa akapigwa bakora, akapigwa mboko za nini? Za mlevi. Hizi riwaya ayuha alahibatu alkiram zinaonesha umuhimu namna Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa na hirs na pupa ala ta'limi ashabihi alquran, kuwasomesha masahaba Qur'ani na kuwahifadhisha Qur'an. Fakana yulaqinuhum hurufahu, akiwalaqinia, akiwasomea herufu za Qur'an, wayuhafidhuhum iyahu, na akiwahifadhisha, wayahmiluhum amana, na akiwabebesha amana. Naqalahu ila man ba'dahum ghaddan tariyan kama sami'ahu sallallahu alaihi wasallam min Jibril alayhi salam. Ambaye amana lazima muisomeshe, muwafikishie mpaka ikatufikia leo Qur'an, kama ambavyo alivyoisikia kutoka kwa Jibril alayhi salat wassalam. Jibril alikuwa akija akimsomesha Mtume, kana yudarisuhu alquran. Na mwaka aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jibril alimjia mara mbili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii inaya ambayo iliyofanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Qur'an, min haythu alhifdhi wadhabti, kwa kuhifadhiwa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, Hakika tumeteremsha ukumbusho Qur'an na sisi twaihifadhi Qur'ani. Hakuna mtu aweza kuichefua wala kubadilisha. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Miongoni mwa fawaida mimma sabaq ayuha alahibba, kwa yaliyotangulia ni kwamba Qur'ani kama tulivyosema, yu'khadhu bitalaqi anil ashyakh. Tunapohimiza watu wasome Qur'ani, wajifundishe Qur'ani, la budda utafute sheikh mutqin wewe wasome Qur'ani kwake. Fayanbaghi lilmuslim an yahrisa ala akhdhi alqur'ani mushafaha min ahlihi wa hamalatihi. Natakiwa kila Muislamu ajitahidi kujifunza Qur'ani mdomo kwa mdomo, kwa mwalimu, kwa wale watu ambao waliobebea katika ilmu alquran, hatta yakuna muqtadiyan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, ili aweze kuiga na kufuata mtume na masahaba katika njia ya talaqi alquran alkarim. Kadhalika na amakinike katika kuisoma qiraa sahiha, qiraa sahiha. Falaysa alquran alkarim mimma yasihu li'timadi fi ta'allumihi ala an-nafs, si jambo ambalo lafaa au lasihi kwamba mimi nitajifunza Qur'ani. Utajifunza vipi Qur'ani? Leo kuna aina na wasaila mbalimbali za kujifunza Qur'ani, lakini nyingine ni makosa. Kwa mfano leo za kuta kuna misahafu au vitabu vimeandikwa ile aya za Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, si tafsiri, si tarjama, alhamdu eti alphabetical, alhamdu lillahi. Sasa kuna herufi nyingine Kiswahili maskini itakuwaje? Kuna ghunna mahali, ghairil maghdubi alayhi, utaiandikaje Kiswahili? Andika ghairil maghdubi, labda sija khata. Na maulama almuhaqiqun wanakataza kwamba Qur'ani isiandikwe kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, wala usisome ila bilugha alarabia. Translation ni vitu vingine, kuna tofauti ya tarjama, tafsir, na kuna tofauti ya ile aya yenyewe kuisoma. Jifundishe kwa ile lugha iliyoteremshwa Qur'an. Soma herufu polepole, ukishajua herufu utajua kuchanganya taratibu mpaka na wewe utakuwa utapanda daraja. Alladhi yaqra'u alquran wa huwa mahirun bihi ma'a as-safarati alkirami albarara, walladhi yaqra'u alquran wa yata'ta wa alayhi shaqun lahu ajran. Yule anayesoma Qur'ani na ni mjuzi yuko katika daraja na manzila ya as-safara alkiram albarara, wale malaika Jibril, Mikail, safar alkiram. Na yule anayesoma Qur'ani na anagaagaa, wa huwa shaq, pata tabu, lakini tabu ile haifanya nini? Asoma, ajifunza, ana malipo mara mbili, malipo ya kuisoma Qur'ani na ujra wa kule kugaagaa. Hata kama wakosea, soma. Utakosea, utakosea, mwisho utafanya nini? Mwisho utajua. Na huna dhambi ukisoma bwana Qur'ani isome namna hiyo, wewe wajifunza. Maana mara nyingine watu wengine hutiwa hofu, hiyo Qur'ani ya kuwapiza wewe, asoma namna hivyo, si najifundisha. Kwani wewe kabla hujakuwa wasoma hivyo unavyosoma sasa hivi ulikuwa wasoma vipi? Nani aliyezaliwa akiwa ni mjuzi? Yuko? Kuna mtu aliyezaliwa ni mjuzi? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa iqra, ambaye ni mtume wa Allah, itakuwa wengine? Mtume alibanwa mbavu, akamwambia iqra, soma. Ma ana biqari, iqra, soma. Ma ana biqari, iqra. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hivyo usione aibu kwamba wewe wapata tabu au wahangaika. La, maadama kuhangaika kwako ni katika kujifundisha kuisoma Qur'an, basi la shakka fi dhalika ni amrun tayyib. طيب، قال فليس القرآن الكريم مما يصح الاعتماد في تعلمه على النفس، فثمت قواعد وضوابط، ziko qawaid, condition, dhawabit katika kusoma.
Tu'rafu au la tu'rafu illa bil akhdhi an ahli al-fanni, huwezi kuzijua ila kwa wale watu wa ufani. Hapo ni idhhar, hapo ni idgham, hapo ni kadha. Naam, hapo atakao udhihirishe hiyo ni he, kuna he, kuna he. Unajua lazima upewe zile dhawabit zile pole pole, alafu kaida, alafu baadaye na wewe pia utapaa. Wa ihmaluha, na kupuuza kujifundisha hizi qawaid, yuqi'u fi akhta'in shani'a, huenda zikamuingiza mtu katika makosa ambayo ni mabaya. Wa fi hadhihi an-nusus at-taliya, na katika nasi zifuatazo, dalil ala daruriyati akhdhi al-Qur'ani 'an al-ashyakh, kuna dharura zitatuonesha hapa baadhi ya kauli mbili tatu za salafu na salih, naam, kwamba kuna dharura, kuna haja, kuna wajibu wa kusoma Qur'ani kupitia mwalimu. Wa anna dhalika kana hadyu a'lami al-iqra mimman hafidha Allahu bihim al-Qur'an al-Karim. Jambo hilo lilikuwa ni katika mwongozo wa wanazuoni wa maulama, tena a'lam wa masala ya kusoma Qur'ani katika wale watu ambao Allah ameihifadhi Qur'ani al-Karim kupitia wao. Asema Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu katika Fadhail al-Quran lilqasim ibn Salam, alqira'at sunna, qiraa yani kujifundisha ni sunna. وقال عروة بن الزبير إن قراءة القرآن سنة من السنن فاقرؤوه كما أقرأتموه. Asema kujifundisha, Urwa ibn Zubair asema kuisoma Qur'ani ni sunna katika sunna, isomeni Qur'ani kama ninavyowasomea na kama mnavyosomewa. Yaani si kwamba wewe ulisoma Qur'ani hujua wewe, jifunze na wale maqurra. Narudia tena ndugu zangu, mtu usione aibu. Usione aibu. Ukiwa utaona aibu hutojua, utabaki hivyo hivyo. Kwa sababu ilmu haipatikani na mtu ambaye ni mustahin au mutakabbir. Mtu mustahi anaona haya, anaona aibu au mwenye kiburi hawezi kupata ilmu, hawezi kujua. An Abi Ishaq qala ra'aytu rajulan sa'ala al-Aswad ibn Yazid wa huwa yu'allimu al-Qur'ana fi al-masjid. Asema kuna bwana nilimuona bwana mmoja, Abi Ishaq asema amemuuliza Al-Aswad ibn Yazid akiwa anawafundisha watu Qur'ani msikitini. Faqala kaifa taqra'u hadhihi al-aya, yule bwana akamuuliza hii aya waisoma vipi, aya gani? Fahal min muddakir adalan am dhalan, je ni fahal min muddakir au fahal min mudhakir? Tumeelewana? Anamuuliza huyu bwana, je hii aya waisomaje? Fahal min muddakir au fahal min mudhakir adalan am dhal. Je, twaisoma na dali au isome na nini? Isome kwa dhali. Dhali si ndugu yake dali, tofauti nini? Doti. Amejibu Abi Ishaq asema bal dal, au Al-Aswad ibn Yazid amejibu asema la, fahal min muddakir, kwa dali si kwa dhali. Sami'tu Abdullah ibn Mas'ud, angalia Al-Aswad ibn Yazid aye anukulu pia qiraa alichokisikia kwa msomi, asema nilimsikia Abdullah ibn Mas'ud yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu. Angalia, na Ibn Mas'ud amesoma kwa nani? Kwa Mtume. Nilimsikia Mtume asema muddakir dalan. Namna watu walivyonukuu, kaifa talaqa al-umma, namna walivyopokea kuisoma Qur'an. Waqala Abu Bakr ibn Ayyash rahimahullah, ambaye ni mmoja aima wa al-muqri'in, asema ta'allamtu min Asim ibn Abi an-Najud al-Quran, nilisoma kupitia kwa Asim ibn Abi an-Najud Qur'ani kama yata'allamu as-sabiy min al-muallim. Hapo maanisha yeye ni mtu mzima, kama vile mtoto anaposoma kwa mwalimu. Falaqiya minni shidda, yani alipata taabu kunifundisha. Fama ahsan ghaira qiraatihi, fama uhsinu afwan ghaira qiraati, sijui kusoma ila kile qiraa chake.
Yani qiraa alichonsomesha yeye ndicho ninachojua mimi kusoma. Wa hadha alladhi uhaddithuka bihi min alqiraat inma ta'allamtuhu min Asim ta'alluma, na hii qiraa nao kuzungumzia wewe nao kusomea wewe nimejifunza kutoka kwa nani? Kwa Asim. Hivi ndivyo watu walivyotalaqi alquran. Ibn Kathir yasema katika maneno yaliyonukuliwa kwenye Fadhail alquran ya Ibn Kathir, sema fa amma talqinu alquran famin fami almulaqini ahsan, ama kulaqiniwa Qur'ani, kufundishwa Qur'ani, watakiwa uisome kwa kupitia mdomo wa yule mwalimu mulaqin anayekusomea. Lianna alkitabata la tadullu ala alada, kwa sababu kuandika haionyeshi namna ya kuitekeleza. Yani wewe ukichukua msahafu au mtu akuandikie bila kukusomea, haitokuelekeza namna ya kusoma. Kama anna almushahada min kathirin au almushahad min kathirin mimman yahfadhu min alkitab faqad yakthuru au tashifahu wa ghalatahu, kama vile ambavyo inavyoshuhudiwa wengi wanaohifadhi kupitia kwenye kitabu au kwenye kuandikwa peke yake bila kusomewa, makosa yanakuwa mengi. Wa idha adda alhali ila hadha, ikiwa hali itapelekea hivyo, munia minhu idha wajada shaykhan yuqifuhu ala alfadhi alqurani. Fa amma, yani anakatazwa yule mtu kwamba asisome mpaka atafute shekhe mwalimu amfunzie, amlaqinie alfadhi alquran. Amma inda alajzi amman yulaqin, ama ikiwa hakuna sasa pale mahali ulipo huna mwalimu, huna mulaqin, fala yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Hivi sasa kuna ma MP3 sio audio, sio ukakaa kama hakuna mwalimu akukusomesha, kuna MP3 ukawasha Sheikh, mfano qiraa Sheikh Mahmud Khalil al-Husari ni katika Sheikh al-Qurra. Tuelewe vizuri ndugu zangu, kuna maqurra na kuna maimamu. Si kwamba kila mtu anayeswalisha msikitini yeye ni qari. Ili nikizungumza hili pengine mkashangaa, lakini ndio ukweli, ndio halisia. Kuna qurra na kuna aimma yaqrauna alquran wa yusalluna binnas. Leo pengine nikawauliza hapa, hebu qari mzuri ulimwenguni nani? Utaniambia Sudaisi. Urongo au sivyo? Pengine wengine akasema Sudaisi, lakini wajua kwamba Sudaisi haisabiwi katika maqurra, pamoja na utukufu wake na kwamba imamu haram tena ndio mkubwa wa haramu zote mbili hizi. Tumeelewana? Na kisomo chake kizuri, si kibaya, lakini ukimwambia nenda Madina, nakupa tu hiyo ni homework. Allah akujalie, nenda Madina, nenda Makka, hebu nataka unitajie shuyukhu alqurra katika asri yetu hii, atakutajia Sudaisi. Lakini sisi huku tunajua kwamba hawa ndo mabingwa wa kusoma Qur'an, au sivyo? Lakini ukitajiwa qurra, shuyukhu alqurra, utatajiwa Mahmud Khalil al-Husari, Sheikh Ali al-Hudhaifi, yule mzee wa Madina, yule ni katika qurra wakubwa, aimma katika aimma al-Haramain. Umeelewana? Utatajiwa hawa lazima katika asri tulionao hawa ndo watatangulizwa, alafu ndo baadaye utaambiwa fulani na fulani. Tumeelewana? Tayib. Kwa hivyo alhasil, ikiwa hukupata basi, na mimi nimetaja Sheikh Mahmud Khalil Ghazali, pamoja na kwamba ndio wasia wa qurra, pia qiraa chake huwa kiko taratibu. Sasa mtu unapojifunza kusoma Qur'ani usijifunze kwa mtu ambaye yasoma haraka, jifunze na mtu ambaye yakwenda pole pole, ndo zile makhariji na zile ahkamu utaweza kuzishika vizuri. Tayib, ama ikiwa hukupata, fala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, fayajuzu inda ad-dharura ma la yajuzu inda ar-rafahiyya. Yawezekana kubalika wakati wa dharura jambo ambalo wakati mwingine halikubaliki. Fa idha qaraa fi al-mushaf wal hala hadhihi fala haraja alayhi. Sasa akisoma kwenye msahafu na hali ndio hivyo, hakuna ubaya. Naam.
Sheikh Muhammad Ibrahim Ali Sheikh rahimahullah sema talaqi alqur'ani min afwahi ar-rijal yudhhibu al-ghumudha min ar-rasmi kaina ma kana wa huwa al-mu'awwalu alayhi. Yani kusoma Qur'ani au kujifunza Qur'ani kupitia kwa kivinywa vya mashekhe maulama ni jambo ambalo linaondoa matatizo, linaondoa uzito. Mahali umekosea au kuna makosa utaweza kurekebisha. Ahbabi fillah, waha ya Qur'ani au hayatul qulub ni jambo ambalo ni muhimu, na katika mambo kama tulivyoelezea yenye kufanya moyo ukawa ukapata uhai ni kujitahidi katika kusoma Qur'ani, na tumewapatia mifano na adilla namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotilia umuhimu wa Qur'ani, kuisomesha, kuwahimiza masahaba, na namna salafuna salih rahimahumullah al-amwat wa hafidha Allahu al-ahya waliotilia umuhimu aidha katika masala ya kujifunza Qur'ani kupitia kwa mwalimu ambaye ni mutqin, na namna wao walivyoichukua, kwa sababu masahaba walisoma kwa Mtume na matabi'in wakasoma kwa masahaba, wa hakadha ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Allahumma inni as'aluka biasma'ika al-husna wa sifatika al-ula an taj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa alla taj'ala fina wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma ij'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ij'alna min al-maqbulin. Allahumma ij'alna min al-maqbulin. Allahumma ij'alna min al-maqbulin wa la taj'alna min al-matrudin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك.